Moja katika sifa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni muumba. Na haya twazungumza pia kama kimaswali, kwa sababu anwani yake imekuja kama swali. Katika Qur'ani sura ya pili aya yake ya 21, Allah anaeleza, makinika haraka haraka ndugu yangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Enyi watu, maabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabila yenu ili mpate kuokoka.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka, ili mpate kufanikiwa. Kwa hivyo huwezi ukapata mafanikio katika dunia bila kumwabudu yule Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumbaji. Kwa hivyo sisi tunaposema Mwenyezi Mungu ni muumbaji, kwa hivyo lazima tumwabudu. Wale wanaosema Yesu ni Mungu, swali linakuja kwao na ni swali ambalo latakiwa lijibiwe. Je, Yesu kakumuita Mungu, ameumba nini katika dunia hii? Tupe kitu kimoja tu ambacho ameumba kinachokufanya wewe umwabudu. Sisi twajua ni muumbaji, na neno hili limeshika kila unachokiona na usichokiona. Neno hili kwamba Mwenyezi Mungu ni muumba, hata Yesu pia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kwa dalili Isaya 44:24 nasemaje?
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni,
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, Ehe, sana,
asema hivi, mimi ni Bwana nifanyie vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi Ni nani aliye pamoja nami?
sana. Pale kumetajwa vitu, lakini narudi hapa, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi. Mwenyezi Mungu ameumba katika matumbo. Kwa hivyo tunapoona mama zetu wako katika hali wanazokuwa kwa nyakati hizo, elewa kwamba hii ni moja katika sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni muumbaji. Allah is the creator. Sisi wanadamu tuna reproduce, ndio maana ya kuzaa, na kinachozaliwa hakiwezi kikaabudiwa, hakiwezi kikawa Mungu. Yesu kwa imani, na ndugu zetu mnajua vizuri zaidi kwamba Yesu ana mama, mama yake anaitwa Mariamu, ndiye amemzaa. Kama unasema Yesu ni Mungu, na huyu mama yake atakuwa nani? Ndio ukaona Waislamu tunasema moja katika sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni Al-Khaliq, yeye ni muumbaji. Swali tumeacha hapo. Je, kama Yesu ni Mungu, tafadhali tafadhali tuambie aliumba nini? Kwa dalili, si kwa maneno. Wala usituambie kwamba ana uungu ndani yake. La, Mungu ni Mungu na sio swala ana. La.